Nawasalimu katika jina la Yesu.
Ndabaramukije mu izina rya Yesu.
Niombe tuinue mikono namna hii tusalimiane hewani.
Ndabasabe tugorora amaboko turamukanye.
Majina yangu naitwa Alex Lameck Rugurika.
Ati amazina yanjye nitwa Alex Lameke Rugurika.
Nimeokoka na mpenda Yesu
Ndakijijwe, ndakunda Yesu
na nimeoa.
kandi nararongoye.
Nina mke na watoto wanne.
Mfise umugore n'abana bane.
Amen.
Amen.
Lakini pia ni mwalimu wa kanisa hili.
Kandi ndi umwarimu w'urusengero.
Kwa hiyo kwa wale ambao hamnijui, naona mmenijua sasa.
Kubw'ivyo kwa barya mutari munzi ubu muramenye rero.
Amen.
Amen.
Tunakwenda kujifunza maneno ya Mungu machache.
Tugiye kwiga ku majambo y'Imana make.
Kama tulivyosikia,
Nk'uko twavyumvise,
leo tunaanza mafundisho yetu
uyu munsi turatangura n'inyigisho
kwa ajili ya kujifunza.
mu buryo bwo kwigisha, bwo kwiga.
Ninamshukuru sana baba wa nyumba hii
Ndashima cyane umuvyeyi w'iyi nzu,
ambaye alipendelea kunichagua mimi kwanza
we byamuhimbaye kugira ngo antore ubwa mbere
ili nipate nafasi ya kuleta neno la Mungu kwenye mafundisho haya.
kugira ngo nshobore kuronka umwanya wo kuzana ijambo ry'Imana ku munsi nk'uyu.
Mungu akubariki sana baba.
Imana iguhezagire papa.
Amen.
Amen.
Na somo la leo
Inyigisho z'uyu munsi
linaitwa faida za kuja kanisani.
zitwa inyungu yo kuza mu rusengero.
Faida za kuja kanisani.
Inyungu zo kuba mu rusengero, zo kuza.
Faida za kuja kanisani
Inyungu yo kuza mu rusengero
au kuhudhuria ibada.
canke kuza gusenga mu miga.
Amen.
Amen.
Nadhani kwa wale wanaoandika wameshaandika kichwa cha habari hicho.
Nibaza kuri barya muriko murandika, mwamaze kwandika
Faida za kuja kanisani.
inyungu zo kuza mu rusengero.
Niombe tusome kitabu cha Luka sura ya 4
Nsabe dusome mu gitabo ca Luka ibice 24 ku murongo wa 16.
mstari wa 16. Mtumishi aliyepaona asome.
Umukozi w'Imana yahabonye asome.
Luka sura 4 mstari wa 16.
Luka 24 ku murongo wa 16.
Sura 4.
Luka ibice 4, Luka 4 ku murongo wa 16.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Naona Biblia umeziweka mbali.
Ndasoma mu izina rya Yesu.
Panasema hivi: akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Amen.
Aja i Nazareti iyo yakuriye, ku munsi w'isabato yinjira mu isinagogi nk'uko yaramenyereye, ava hasi ngo asome. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Huyu tuliyemsoma ni Yesu.
Uyu dusomye ni Yesu.
Hatukuanza juu ili tujue jina lake,
Ntitwatanguye hejuru ngo twumve izina ryiwe, ariko uyu ni Yesu.
lakini huyu ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu ashimwe cyane.
Sasa mbinguni
Mwijuru
kulifanyika kikao,
hakozwe inama,
kikao cha kuja kuokoa ulimwengu.
inama yo kuza gucungura isi.
Na kwa nini kikao kilifanyika?
Kubera iki iyo nama yakozwe?
Walichunguza duniani
Bararavye mu isi
wakaona dunia imefunikwa na tabia mbaya,
basanga isi itwikiwe n'ingeso mbi,
tabia ambazo hazitawasaidia siku moja kwenda mbinguni.
ingeso zitazobafasha umunsi umwe kuja mu bwami bwo mw'ijuru.
Waliangalia tabia za nchi ya Marekani
Bararavye ingeso z'igihugu ca Amerika
wakakuta sio nzuri.
babona atari nziza.
Wakaangalia tabia Nchi ya Burundi,
Baraba ingeso z'igihugu c'u Burundi babona atari nziza.
wakakuta sio nzuri. Wakaangalia tabia za Tanzania,
Baraba ingeso z'igihugu ca Tanzania babona atari nziza.
wakaona sio nzuri. Kaona watu wakiendelea katika tabia hizo
Baraba ati abantu nibashishikara muri izi ngeso ntibazoshika mw'ijuru.
hawatafika mbinguni. Kwa hiyo sisi wa mbinguni
Kubw'ivyo twebwe bo mw'ijuru
tutaendelea kusubiri kwamba siku moja watu watakuja huku,
tuzoshishikara kurindira kugeza umunsi umwe abantu bazoza, ariko ntituzobabona.
hatutawaona. Amen.
Amen.
Ndipo sasa
Kubw'ivyo baca bavuga
wakasema, ili siku moja tuone watu wametoka duniani wamekuja mbinguni,
kugira ngo umunsi umwe tubone abantu bavuye mu isi baja mu ijuru,
inabidi tuchague mtu
birasabwa gutora umuntu
ambaye atakwenda duniani
azogenda mu isi
kubadilisha tabia za wanadamu,
ahindura ingeso z'abana b'abantu,
awatoe kwenye tabia za dunia,
abakure mu ngeso z'isi,
awafundishe tabia za mbinguni.
abigisha ingeso z'ijuru.
Na ndipo siku moja tutawaona hapa.
Niko umunsi umwe tuzobabona hano.
Ndipo Yesu akajitoa.
Nuko Yesu aritanga.
Haleluya!
Haleluya.
Ili aje duniani.
Kugira ngo aze mu isi.
Yesu alipokuja duniani alikuja kutufundisha tabia za mbinguni.
Yesu amaze kuza mu isi, yaje kutwigisha ingeso z'ijuru.
Amen.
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 Alichokileta Yesu ni tabia za mbinguni.
Ico Yesu yazanye ni ingeso z'ijuru.
Na Yesu alipofika duniani alizaliwa, akakua, lakini maisha yake yalikuwa na tabia tano.
Yesu amaze gushika mu isi, yaravutse, arakura, ariko ubuzima bwiwe bwari bufise ingeso zitanu.
Amen.
Amen.
Maisha ya Yesu duniani
Ubuzima bwa Yesu mu isi
yalikuwa na tabia tano.
bwari bufise ingeso zitanu.
Yaani Yesu alikuwa na tabia tano.
Ni ukuvuga Yesu yari afise ingeso zitanu.
Sasa kati ya hizo tano
Hagati mw'izo zitanu
kuna moja ambayo nataka nikufundishe siku ya leo,
hariho imwe ngomba ndakwigisha uyu munsi yo kuja mu rusengero.
ya kwenda kanisani. Haleluya.
Amen.
Kati ya hizo tano Yesu alikuwa na tabia moja ambayo ilikuwa ni ya kwenda kanisani.
Mw'izo ngeso zitanu Yesu yari afise ingeso imwe, ingeso yo kuja mu rusengero.
Na ndiyo hapa tuliposoma.
Niho haha dusomye
Tumesoma kwamba alikuwa Nazareti,
ko yari Nazareti
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
aho yarerewe. Ku munsi w'isabato yinjira mu isinagogi nk'uko yari amenyereye.
Niombe Kiswahili kingine cha desturi ni nini? Tusaidiane.
Mu kindi Igiswahili
Mazoea
yari amenyereye
au tabia.
canke ingeso.
Amen.
Amen.
Kiswahili kingine
Kindi Kiswahili
tunajifunza jamani.
turiko turiga bene data.
Basi.
Basi
Kwa hiyo unasikia ilikuwa tabia yake kwenda kanisani.
murumva ko yari ingeso yiwe canke kamenyero kiwe ko kuba ko kuja mu rusengero.
Leo tunasema, tumesoma hapa kumeandika sinagogi.
Hano dusomya ahantu handitse isinagogi.
Sinagogi
Sinagogi
maana yake haijatofautiana sana na kanisa.
mu nsiguro ntaho biratandukana, ntaho bitandukanye cyane n'ishengero.
Amen.
Amen.
Kipindi kile cha Yesu
Mu gihe ca Yesu
watu walikuwa wanaabudu katika sehemu mbili.
abantu basenga mu mico ibiri.
Kuna sehemu moja ilikuwa inaitwa hekalu,
Hari igice cyitwa hekalu,
na sehemu nyingine ilikuwa inaitwa sinagogi.
Ikindi gice cyitwa sinagogi.
Amen.
Amen.
Hekalu maana yake ni nini?
Hekalu risigura iki?
Hekalu maana yake
Ishengero insiguro
ni nyumba iliyo na Mungu.
n'inzu iri mu Imana,
Na kwenye hekalu ndipo walikuwa wanaweka sanduku la agano.
kandi mu ishengero niho bashiraho isanduku ry'isezerano.
Kwa hiyo hapo kwenye hekalu, kwa sababu ndiko kulikuwa na sanduku la agano,
Kubw'ivyo mw'iryo shengero, kubera ko hari isanduku ry'isezerano,
ilikuwa inasemekana kwamba ndiko Mungu alikokuwa anaishi.
byavugwa yuko ariho Imana Imana.
Na ndiyo maana wakitaka kutoa dhabihu
Niyo mpamvu iyo bagiye gutanga ikimazi
walikuwa wanakwenda hekaluni.
bagenda mu rusengero, bagomba gutanga ishikanwa baja mu rusengero,
Wakitaka kutoa sadaka walikuwa wanakwenda hekaluni, kwa sababu ndiko kulikuwa na sanduku la agano.
kubera ko niho hari isanduku ry'isezerano,
Na sanduku la agano lilikuwa ni moja.
kandi isanduku ry'isezerano ryari rimwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Lakini
Ariko
sinagogi ilikuwa inatafasiriwa kwamba
isinagogi ryasigurwa ngo
ilikuwa ni nyumba ambayo haina Mungu.
yari inzu itagiramwo Imana.
Amen.
Amen.
Sinagogi ilikuwa inatafasiriwa kwamba ni nyumba ambayo haina Mungu,
Sinagogi ryasigura ko ari inzu itarimwo Imana,
kwa sababu ilikuwa haina sanduku la agano.
kubera ko nta sanduku ry'isezerano ryarimwo ryabamo.
Na ndiyo maana wakati fulani
Iyo mpamvu umwanya umwe
ukiwasikia Waislamu wanasema Yesu alikuwa ni Muislamu
uzokumva abisilamu bavuga ngo Yesu yari umwisilamu,
kwa sababu alikuwa anaingia kwenye sinagogi.
kubera ko yinjira mu isinagogi,
Na sinagogi wanasema ulikuwa ni msikiti.
kandi isinagogi bakavuga yuko wari umusigiti.
Amen.
Amen.
Na sisi tunakubaliana kwamba ilikuwa ni msikiti kwa sababu ni nyumba ambayo haikuwa na Mungu.
Natwe turavyemera ko wari umusigiti kubera ko yari inzu itagira mu Imana.
Amen.
Amen.
Mbona hamsemi amen?
Ko mutavuga amen?
Haleluya.
Haleluya.
Sasa basi, Yesu alipoingia kwenye sinagogi alikuwa anasema maneno tofauti na alipoingia kwenye hekalu.
Kubw'ivyo Yesu yinjiye mu isinagogi yavuga amajambo atandukanye n'igihe yaba yinjiye mu ishengero, mu rusengero.
Amen.
Amen.
Hapo tutaenda siku nyingine.
Aho tuzohavuga ko ikindi gihe.
Ngoja niishie hapo.
Reka ngere aho,
Lakini nenda ukafuatilie maneno ambayo Yesu aliyasema akiingia kwenye sinagogi.
ariko genda ukurikirane amajambo Yesu yavuze yinjiye mu isinagogi.
Amen.
Amen.
Na akiingia kwenye hekalu
Kandi yinjiye mu rusengero yari yatandukanye.
yalikuwa tofauti. Amen.
Amen.
Sasa turudi kwenye mada yetu,
Dusubire ku cigwa cyacu, kuja mu rusengero.
kwenda kanisani. Yesu alipofika duniani,
Yesu amaze gushika mu isi,
kazi ya kwanza aliyoifanya au kazi iliyokuwa imemleta
igikorwa ca mbere yakoze canke igikorwa cari kimuzanye
ilikuwa ni kuwafundisha watu
kwari ukwigisha abantu ingeso z'ijuru.
tabia za mbinguni. Na tabia mojawapo nimewaambia
Zimwe mu ngeso nababwiye
ni hiyo ya kwenda kanisani.
niyo yo kuja mu rusengero.
Kwa hiyo kama unaona tunakuja kanisani,
Nimba wewe nanje tuja mu rusengero, iyi ni ingeso ya Yesu yo twizeko kandi niyo dukurikira.
hii ni tabia ya Yesu ambayo tulijifunza na ndiyo tunaiendeleza. Amen.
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 Sasa Yesu alikuwa anaitwa mwalimu.
Yesu yitwa umwarimu.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Kuna jambo ambalo mchungaji huwa anatuambia kila siku.
Hari ijambo pastor akunda kubavuga
Anasema tunatakiwa tuwe wanafunzi
ko tugomberwa kuba abigishwa
na tusiwe washirika.
kandi ntitube
Abanywanyi.
abanywanyi.
Amen.
Amen.
Hilo jambo Yesu ndiye aliyelianza.
Ico gikorwa nico Yesu yatanguje,
Kwa sababu Yesu alikuwa anaitwa mwalimu.
kubera ko Yesu yitwa mwigisha,
Na yeye alipoanza kanisa alianzana na wanafunzi.
nawe atanguje ishengero yatanguranye n'abigishwa,
Alikusanya wanafunzi, akaanza kuwafundisha, akawafundisha tabia za mbinguni.
yakoranije abigishwa atangura kubigisha, abigisha ingeso z'ijuru.
Haleluya!
Haleluya.
Na kwenye hizo tabia za mbinguni walipoanza kuzishika, walipoanza kuzijua, walipoanza kuelewa, walianza kubadilika,
Muri izo ngeso z'ijuru batanguye kuzakira, batanguye kuzimenya, batanguye kuzitahura, batanguye guhinduka, batangura gusa na Yesu mu ngendo zabo, basa na Yesu mu mvugo zabo,
wakaanza kufanana na Yesu katika mwenendo wao, wakafanana na Yesu katika kuongea, Ndipo walipokuwa wakitembea mjini,
Niho mu gihe bagendagenda mu gisagara, abantu batanguye kubabona, baravuga ati aba ni abakristo,
watu walianza kuwaona, wakasema hawa ni Wakristo, yani ni watu wa Kristo, yani ni watu wa Yesu Kristo.
ni abantu b'abakristo, ni abantu ba Yesu Kristo.
Ehe.
Amen.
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 Kwa hiyo unasikia
Urumva
walianza kuwa wanafunzi,
batanguye kuba abigishwa,
halafu baadaye wakawa Wakristo,
hanyuma baba abakristo
kwa sababu wamejifunza tabia za Yesu.
kubera ko bigishijwe, bize ingeso za Yesu.
Na Yesu alipotaka kuchagua mitume
Yesu igihe yagomba gutoranya intumwa canke abakozi bo gukorana igikorwa nawe,
au watumishi wa kufanya kazi naye ambaye atawaachia kazi,
abo azoshigira igikorwa,
alichagua katika Wakristo.
yatoye mu bakristo.
Amen.
Amen.
Unasikia, mpaka uwe mtumishi
Urumva gushika aho uba umukozi,
unatakiwa uvuke ngazi tatu.
ugomba gutambuka ingazi zishika zitatu.
Ngazi ya kwanza ni ya kuwa mwanafunzi wa Yesu,
Ingazi ya mbere, intambuko ya mbere ni ukuba umwigishwa wa Yesu,
ujifunze tabia za Yesu.
Wigishe ingeso za Yesu.
Halafu tabia za Yesu zikisha kuingia,
Ingeso za Yesu zimaze kukwinjira, use nawe.
ufanane naye. Na baada ya hapo watu ndio watakao kuita
Hanyuma yaho abantu niho bazoguhamagara umukristo.
Kristo. Haleluya.
Haleluya.
Sio wewe unayejiita Mkristo.
Ntabwo ari wewe wiyita umukristo,
Wanatakiwa watu wengine ndio wakuite Mkristo
bigomberwa abandi bantu aba aribo bakwita umukristo bivanye n'ukuntu bakubona.
kutokana na jinsi wanavyokuona. Amen.
Amen.
Sasa kwenda kwenye hatua ya utumishi
Kugenda ku ntambuko y'ubukozi
ni lazima uwe umekuwa Mkristo kwanza.
ni ngombwa ube wabaye umukristo ubwa mbere.
Yaani umezibeba tabia za Kristo.
Ni ukuvuga uhetse ingeso za Kristo,
Yaani umemfanana Kristo.
ni ukuvuga usa na Kristo,
Yaani unatembea kama Kristo.
ni ukuvuga ugendagenda nka Kristo,
Unaishi kama Kristo.
ubayeho nka Kristo.
Haleluya.
Haleluya.
Hapo ndipo naenda kwenye ngazi nyingine ya kuwa mtumishi.
Aho niho uca ugenda ku yindi ntambuko yo kuba umukozi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Sasa hizo ni tabia ambazo
Ubw'ibyo izo ni ingeso zavanye
zilitoka mbinguni, Yesu akazileta duniani na akaanza kuzifundisha watu.
zavuye mu ijuru, Yesu azizana hano mu isi, hanyuma acatangura kuzigisha abantu.
Amen.
Amen.
Na ndiyo maana sasa Yesu alikuwa na wanafunzi 120.
Niyo mpamvu Yesu yari afise abigishwa 120,
Lakini alipotaka kuchagua watumishi,
ariko igihe yagombye gutoranya abakozi,
aliangalia wale ambao wameshaiga tabia zake kweli kweli,
yabonye bajya abamaze gutahura canke kwakira ingeso by'ukuri ziwe,
akawapata watu 11,
aca baronka abantu 11,
na yule wa 12 wa agano
na urya wa 12 w'isezerano
alikuwa na kazi maalum.
yari afise igikorwa kanaka, burya yashizweho n'Imana.
Yule aliwekwa na Mungu. Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Ndipo siku ile, kama nakumbuka, Yesu alipokuwa anasulubiwa,
Niko urya munsi nimba wibuka Yesu yabambwa,
kuna mmoja alitaka kutoroka.
hariho umwe yagombye kwiruka, abantu baramubona, baramubaza,
Watu wakamuona, wakamuuliza, wewe hauko pamoja na Yesu?
wewe ntabwo uri kumwe na Yesu?
Akasema hapana.
Aravuga atoyaye.
Lakini walipomwangalia anavyotembea na anavyoongea, akasema wewe uko pamoja nami, usitudanganye, wewe uko pamoja na Yesu.
Ariko uko bamubona, uko atambuka, uko avuga, baravuga ati wewe uri kumwe nawe, ntuduhende, wewe uri kumwe na Yesu.
Haleluya!
Haleluya.
Maana yake ni nini? Yaani yule alikuwa ameshiba tabia za Yesu,
Isiguro ni urya yari yarahaze ingeso za Yesu, ntiyashobora kwinyegeza.
alikuwa hawezi kujificha. Amen.
Amen.
Sasa wewe umefikia hatua ipi?
None wewe ushitse ku ntambuko yawe.
Amen.
Amen.
Kwa Tunakuja kanisani?
Kubera iki tuza mu rusengero?
Unapokuja kanisani
Mu gihe uza mu rusengero,
unatakiwa ujiulize maswali matatu.
Ugomberwa kwibaza ibibazo bitatu.
Amen.
Amen.
Sikiliza, hapa ndo kwenye pointi kubwa.
Umviriza, aha niho hari igikorwa gikomeye.
Yaani umemaliza kujiandaa nyumbani,
Wamaze kwitegura uri muhira,
halafu unataka kuja kanisani.
Hari ugomba uze mu rusengero.
Unatakiwa ujiulize maswali matatu.
Ugomba kwibaza ibibazo bitatu.
Maswali hayo ni yapi?
Ivyo bibazo ni ibihe?
Nataka kwenda wapi?
Ngomba ngendehe?
Jibu utalipata kanisani.
Inyishu uzoyironka mu rusengero.
Naenda kufanya nini?
Ngiye gukora iki?
Jibu utalipata wewe mwenyewe.
Inyishu urayironka wewe ubwawe.
Lakini swali lingine unaweza kujiuliza, nitapata nini?
Ikindi kibazo ushobora kwibaza, nza kwakira iki canke nza kuronka iki?
Haleluya.
Haleluya.
Ninaenda wapi?
Ngiye hehe?
Kanisani.
Mu rusengero.
Naenda kufanya nini?
Ngiye gukora iki?
Hebu jiulize, hapa nilikuja kufanya nini?
Niwibaze aha waje gukora iki?
Niombe kila mmoja jiulize ndani ya moyo wake.
Nza buri muntu yibaze mu mutima wiwe.
Ukijiuliza lazima utapata jibu.
Mu gihe wibajije uraronka inyishu.
Na wengine hamna majibu kwa sababu sio mazoea kujiuliza hilo swali.
N'abandi ntimufise iyo nyishu canke ico kibazo kubera ko ntabwo ari akamenyero ko kwibaza ico kibazo.
Lakini swali lingine unatakiwa ujiulize,
Ariko ikindi kibazo ugomba kwibaza,
kule kanisani nitapata nini?
Hariya mu rusengero nza kuronka iki?
Hayo ni maswali matatu.
Ivyo ni ibibazo bitatu.
Na ndiyo maana sasa zipo faida tatu kubwa
Niyo mpamvu rero hariho inyungu zitatu zikuze
tunazopata tunapokuja kanisani.
Turonka mu gihe tuje mu rusengero.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Kwa hiyo
Kubw'ivyo
tunataka tujibu swali moja moja,
tugomba twishure ikibazo kimwe kimwe,
na baada ya hapo tayari nadhani utakuwa umeelewa kwa nini unakuja kanisani.
hanyuma y'ivyo Ndazi uraza kuba utahuye kubera iki winjira mu rusengero.
Swali la kwanza tumeuliza, tunakwenda wapi?
Ikibazo ca mbere Twabajije tugenda he?
Tunakwenda kanisani.
Tuja mu rusengero.
Swali la pili, tunakwenda kufanya nini?
Icya kabiri, Tugenda gukora iki?
Amen.
Amen.
Kanisani kuna vitu vitatu ambavyo tunafanya tukikusanyika namna hii.
Mu rusengero hari ibintu bitatu dukora Mu gihe dukoranye hamwe.
Kuna mambo matatu tunayoyafanya na ndiyo ya msingi yanayotuleta hapa.
Hari ibintu bitatu dukora Kandi niwo mushinge utuzana hapa.
Sasa nikuombe uwe makini sana,
Ndagusabe ugabe cyane, wumvirize neza,
usikilize vizuri, ili kama kuna lingine huwa linakuleta tofauti na haya,
niba hari ikindi kikuzana gitandukanye n'ibi, uyu munsi utahure,
leo ujue, ubadilishe njia yako. Amen.
Uhindure ingeso yawe. Amen.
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 Jambo la kwanza linalotuleta kanisani ni kusifu na kuabudu,
Icya mbere kituzana mu rusengero ni uguhimbaza,
ni kumsifu na kumwabudu Mungu.
Ni ukubyinira Imana no guhimbaza Imana.
Hilo ndilo jambo linalotuleta kanisani.
Ico nico kintu kituzana mu rusengero.
Kwa nini tunasifu na kumwabudu Mungu?
Kubera iki tuza tutambira Imana kandi tugahimbaza Imana?
Tunakuwa tunatafuta uwepo wa Mungu uwe katikati yetu,
Tuba turiko turondera ubwiza bw'Imana bube hagati yacu,
kwa sababu Mungu ni uweza
kubera ko Imana n'ubushobozi, Imana n'inkomezi.
na tena Mungu ni nguvu, na tunapokusanyika tunahitaji nguvu zake, tunahitaji uwezo wake, na ndiyo maana tunaabudu na kusifu.
Mu gihe dukoranye tugomba inkomezi zayo, tugomba ubushobozi bwayo. Niyo mpamvu duhimbaza, Dutamba tugahimbaza.
Malengo makubwa ni ili tuweze kushusha uwepo wa Mungu katikati yetu.
Iyi ntumbero nkuru ni ukugira ngo tumanure kubaho kw'Imana hagati yacu.
Kwa hiyo jambo la kwanza linalotuleta kanisani ni ili tuweze kushusha uwepo wa Mungu
Ikintu cya mbere kituzana mu rusengero ni ukugira ngo ni ukugira dushobore kumanura ukubaho kw'Imana Hagati yacu.
katikati yetu. Haleluya.
Haleluya.
Tusome kitabu cha Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili
Dusome igitabo Ingoma ya Kabiri, c'Ingoma ya Kabiri, ibice 5
sura ya 5 mstari wa 11.
ku murongo wa 11.
Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 5 mstari wa 11. Hakuna aliyepaona.
Ingoma ya Kabiri 5 ku murongo wa 16 wa 11.
Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 5 mstari wa 11. Hata kanisani aliyepaona mapema asome. Tuwahiwahi.
No mu rusengero waharose n'ingoga arashobora gusoma kugira ngo tunyarutse.
Ikawa makuhani walipokwisha kutoka katika patakatifu, ikawa makuhani walipokwisha kutoka katika patakatifu, kwani makuhani wote waliokuwapo walikuwa wamejitakasa, wala hawakuzishika zamu zao. Tena Walawi waimbaji wote pia, yaani Asafu na Hemani na Yeduthuni na wana wao na ndugu zao, hali wamevaa kitani safi, wenye matoazi na vinanda.
Mstari wa 13.
Ni 13.
Mstari wa 13.
Nyakati ya Pili sura ya 5 mstari wa 13.
Ingoma ya Kabiri ibice 5 ku murongo wa 13.
Hata
Nataka ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu, naam, nyumba ya Bwana, hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya ile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana. Amen.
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 Hawa walikuwa ni waimbaji.
Aba bari abaririmbyi bahagaze batangura gutazira.
Waliposimama wakaanza kumsifu Mungu. Biblia inasema nyumba ilijawa na utukufu, na utukufu wa Mungu ukafurika kwenye nyumba ile,
Bibiliya ivuga inzu yuzuye ubwiza, ubwiza bw'Imana butwikira irya nzu, mu buryo abaherezi
kiasi kwamba makuhani hawakuweza kuendelea na kazi zilizokuwa mbele, kwa sababu tayari nguvu ya Mungu ilikuwa inafanya kazi.
ntibashoboye kubandanya n'ibikorwa byarimo kubera ko inkomezi z'Imana zamaze kuza.
Haleluya, haleluya.
Amen. Haleluya.
Sasa nguvu ya Mungu inaposhuka,
Inkomezi z'Imana zururutse, twebwe turonka iki?
sisi tunapata nini? Amen.
Amen.
Kumbuka tumefanya nini?
Ibuka twakoze iki?
Tumemwabudu Mungu, tumemsifu Mungu.
Twahimbaje Imana, twataziye Imana.
Nguvu za Mungu zimeshuka.
Inkomezi z'Imana zururutse, inkomezi z'Imana zururutse, twunguka iki twebwe?
Nguvu za Mungu zikishuka, tunafaidika nini sisi? Amen.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume
Usomye igitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa,
utamkuta Paulo na Sila wakiwa gerezani.
urabona Paulo na Sila bari mu ibohero,
Walipoanza kumsifu Mungu na kumwabudu, Biblia inasema kulitokea tetemeko ndani ya gereza, milango ya gereza ikatikisika.
batanguye guhimbaza Imana, gutazira Imana bahimbaza. Bibiliya ivuga habonetse kunyiganga mw'ibohero, imiryango y'ibohero iranyiganga.
Ule ni uwepo Mungu ulioshuka ndani ya gereza
Burya ni ubushobozi bw'Imana bw'uruzi.
ukatikisa milango ya gereza. Hiyo
Iyo miryango imaze kunyiganga, icabonetse ni igiki?
kilichotokea ni nini? Walifunguliwa.
Barabohotse.
Biblia inasema vifungo vikalegezwa.
Bibiliya ivuga ngo barabohoka.
Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nguvu ya Mungu inaposhuka, faida tunayoipata, kuna vifungo vinavyolegezwa katika maisha yetu.
Haleluya. Ubushobozi bw'Imana bw'uruzi, inyungu turonka, hariho iminyororo icagagurika mu buzima bwacu.
Hapo ndio wakati wagonjwa wanapona.
Aho niho bamwe bakira.
Huo ndio wakati watu wanajibiwa mahitaji.
Ico ni igihe abantu bicurwa imitwaro.
Huo ndio wakati watu wanashughulikiwa.
Ico ni igihe abantu Imana ibagira neza.
Huo ndio wakati ambapo watu wanasema wamemwona Mungu.
Ico ni cyo gihe abantu bavuga ati twabonye Imana.
Huo ndio wakati watu wanaokolewa,
Ico ni cyo gihe abantu bakizwa,
wakati ambapo nguvu ya Mungu imeshuka.
igihe ubushobozi bw'Imana bwuruye.
Haleluya!
Haleluya.
Kwa hiyo tunapomsifu Mungu na kumwabudu, nguvu ya Mungu inashuka, na nguvu ya Mungu ikishuka, vifungo vinalegezwa.
Mu gihe tutazi Imana tuhimbaza, ubushobozi bw'Imana bururuka, inkomezi z'Imana zurutse,
Amen.
Amen.
Kwa hiyo sasa
Kubw'ibyo rero
unasikia kusifu na kuabudu ni kitu cha msingi,
urumva gutazira no guhimbaza,
na ni kitu ambacho cha kwanza kinachotuleta kanisani.
ico ni ikintu ca mbere kikuzana mu rusengero.
Kwa hiyo unapokuja kanisani, kama unataka kumuona Mungu, unatakiwa upambane na wewe kumsifu Mungu,
Mu gihe uza mu rusengero ugomba kubona Imana, ugomba urwane ubwawe utazira,
unatakiwa upambane na wewe kumwabudu Mungu,
ugomba ugerageze uburyo bwose utazire,
unatakiwa upambane na wewe kumuita Mungu,
urwane mu guhamagara Imana.
na hapo ndipo utapokea kile unachokihitaji mbele ya Bwana siku hiyo.
Aho ni ho uza kwakira kiya wifuza kuri uwo munsi.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Haleluya.
Ninaposema hivyo, watu wengi hawaelewi, kwa sababu tumeshajenga mazoea mabaya
Mu gihe mvuga uko, abantu benshi ntibatahura, kubera ko twaramaze kubaka akamenyero kabi ko kuza mu rusengero gusa nk'akamenyero.
ya kuja kanisani tu kama desturi. Yaani unakuja tu wala hauna unachokuja kufanya.
Wewe ukaza gusa ataco uziye gukora,
Yaani unakuja tu hauna malengo.
wewe ukaza ata ntumbero,
Unakuja tu hakuna ulichokuja kutafuta.
ukaza ataco wagiye kurondera.
Na ndio maana ukifika hapa kwako ni rahisi sana.
Niyo mpamvu iyo ushitse hano wewe biroroshe.
Wakati wengine wanapambana kumtafuta Mungu, wewe unajifanyia mambo mengine.
Abari mu gihe bagwana barondera Imana, wewe wikorera ibindi bintu, uraganira n'abantu, ukaraba telefone, wewe ntibikuraba,
Unaongea na watu, unaangalia kwenye simu, wala haujali, kwa sababu hauna mzigo ulionao na wala hauna sababu ya kuja.
kubera ko nta mutwaro ufite kandi nta gituma cyo kuza, kubera ko uyu munsi atakazi waje kugira ngo ube urabaramira hano.
Ni kwa sababu leo hauna kazi, umeamua kuja kuteramia hapa. Haleluya!
Haleluya.
Lakini kama ungekuwa na malengo, ungeabudu pamoja na wengine, ungesifu pamoja na wengine, na matokeo yake kama unaumwa ungepokea uponyaji, kama unahitaji ungepokea majibu ya mahitaji yako.
Ariko mu gihe ufise intumbero, wari gutazira hamwe n'abantu, wari guhimbaza hamwe n'abantu, kandi ingaruka mu gihe urwaye wari kwakira gukira, mu gihe ukeneye wari kwakira inyishu y'ibibazo byawe.
Haleluya!
Amen.
Unapoona Wapentekoste tunakuja tunaumwa kanisani, tunarudi tunaumwa, unatoka hapa.
Mu gihe ubona abapentekoste twinjira mu rusengero turwaye tugasubira turwaye,
Kawaida unapokuja kanisani unaumwa,
mu gihe mu bisanzwe iyo winjiye mu rusengero urwaye wagomberwa gusubira muhira wakize.
ulitakiwa kurudi nyumbani umepona. Sasa tumeshazoea, matokeo yake ndio hayo.
Twaramaze kumenyera. Ingaruka yabyo ni uza urwaye ugasubira muhira urwaye, abandi barwaye ntaza hano mu rusengero,
Unakuja unaumwa, unarudi nyumbani unaumwa. Wengine wakiumwa haji hata kanisani, anapiga simu, mimi leo siiji, naumwa.
agatelefona ati jewe uyu munsi sinzi ndagwaye.
Hajui kama angekuja kanisani akamwabudu Mungu, akamsifu Mungu, nguvu ya Mungu ingeshuka halafu ikamponya.
Ntazi yuko iyo ataza mu rusengero agatazira Imana, agahimbaza Imana, inkomezi z'Imana zurutse zari kumukiza.
Amen.
Amen.
Anaamua kukaa nyumbani, anakumbatia ugonjwa.
Ahitamo kwicarira muhira kubera agwaye.
Haleluya!
Haleluya.
Ni kwa sababu ulikuwa haujui, lakini leo umejua.
Ni kubera ko ataco waruzi, ariko uyu munsi uramenye.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Tunakuja kanisani kufanya nini?
Tuza mu rusengero gukora iki?
Kitu cha pili, tunakuja kumtumikia Mungu pamoja na kusikia neno la Mungu.
Ikintu cya kabiri, tuza gukorera Imana hamwe no kumva ijambo ry'Imana.
Hapa kanisani tuko makundi mawili.
Aha mu rusengero hari ibice bibiri.
Kuna watu ambao wamekuja leo kumtumikia Mungu
Hari umugwi bamwe baje gukorera Imana
na wengine ambao wamekuja leo ili waweze kusikiliza neno la Mungu.
n'abandi baje kugira ngo uyu munsi bumve ijambo ry'Imana.
Amen.
Amen.
Kwa mfano asubuhi
Nk'akarorero mu gatondo,
ungemuuliza Ernest,
iyo ukabaza Ernest,
ukasema Ernest, mbona kimbia kanisani, unaenda kufanya nini?
ko mbona wirukanga uja mu rusengero ugiye gukora
Kitu ambacho angekujibu cha kwanza kwamba mimi nakwenda kule kuwahi ili nipige gitaa.
ikintu cya mbere ari kukwishura ti jewe ngiye hariya ndanyarukiye kugira ngo mvuze igitari.
Haleluya. Ndio maana unaona akiingia pale anakuja moja kwa moja kuangalia gitaa iliko
Haleluya. Niyo mpamvu ubona yinjiye hariya arangurura rimwe na rimwe arabaha igitari cye, hanyuma agaca atangura kugitegura,
na anaanza kuikagua, kwa sababu ndicho main point iliyomleta hapa kanisani,
kubera ko nico cya kintu cya mbere cyamuzanye hano.
na hiyo ni huduma.
Ico naco ni igikorwa.
Haleluya.
Haleluya.
Amekuja kumtumikia Mungu kwa njia ya kupiga gitaa.
Yaje gukorera Imana mu buryo bwo kuvuza igitari.
Amen.
Amen.
Wewe umekuja kufanya nini?
Wewe waje gukora iki?
Na mimi leo kama ungeniuliza ningesema
Nanje uyu munsi iyo ukambaza nari kuvuga ati ndagiye,
nimeenda kuhubiri, kwa sababu nilikuwa najua leo nitahubiri.
ngiye kuvuga ubutumwa, kubera ko nari nzi
Amen.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 12 mstari wa 26.
Usomye muri Yohana
12 mstari wa 26.
12:26,
Biblia inaonyesha kwamba
Bibiliya yerekana ko
mtu anayemtumikia Mungu,
umuntu akorera Imana,
Mungu anamheshimu.
Imana iramwubaha.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wote ambao tumetumika leo, kuanzia kwa aliyefagia, kuanzia kwa aliyepanga vyombo, kuanzia kwa aliye, yani kila mmoja aliyetumika leo, ujue kwamba Mungu anakuheshimu.
Abakoze bose uyu munsi, uwakubuye, uwateguye ibyo, buri muntu wese yakoze, umenye yuko Imana ikubaha.
Haleluya.
Haleluya.
Mungu akikuheshimu, hakuna mtu mwingine atakayekudharau.
Imana ikubashe, nta muntu azoshobora kukengera.
Na ukitaka heshima, wewe mtumikie Mungu.
Ugomba kubahwa, korera Imana.
Hauna haja ya kubanana na watu, mbona hamniheshimu, mbona hamniheshimu?
Nta mpamvu zo kurwana n'abantu ngo ko mutanyubaha mutanyubaha.
Wewe fanya kazi ya Mungu, heshima itajileta, kwa sababu Mungu mwenyewe atakuwa amekuheshimu,
Wewe kora igikorwa cy'Imana, benshi bazokwitaba, kubera ko Imana yonyine izobikubaha,
wanadamu watakuheshimu pia.
n'abana bandi bazokubaha.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Ukimtumikia Mungu, Mungu anakuheshimu.
Ukoreye Imana, Imana irakubaha.
Hiyo ni faida ya kwanza ambayo ni ya kumtumikia Mungu.
Iyo ni inyungu ya mbere yo gukorera Imana.
Amen.
Amen.
Lakini zipo na faida zingine.
Ariko hariho n'izindi nyungu.
Kwa hiyo, kwa yule mtu aliyekuja kanisani kwa ajili ya kumtumikia Mungu, anatoka ameondoka na heshima ya Mungu.
Kubw'ibyo umuntu yaje mu rusengero kubwo gukorera Imana, asohoka asohokanye iteka cyangwa icyubahiro cy'Imana.
Heshima ya Mungu inazidi pesa.
Icyubahiro cy'Imana kiruta amafaranga.
Heshima ya Mungu inazidi heshima ya wanadamu.
Icyubahiro cy'Imana kiruta icyubahiro cy'abana b'abantu.
Heshima ya Mungu inazidi mambo yote.
Icyubahiro cy'Imana kiruta byose.
Haleluya.
Amen.
Mbona sisikie amina?
Ko ntumva amen?
Nimewapoteza.
Nabatakaje.
Bado tuko kwenye faida za kuja kanisani.
Turacyari ku nyungu zo kuza mu rusengero.
Umeingia kanisani, umemtumikia Mungu, ujue unaondoka na heshima ya Mungu.
Winjiye mu rusengero, wakoreye Imana, umenye yuko usohokana n'icyubahiro cy'Imana.
Haleluya.
Amen.
Unless umekuja kutumika ili watu wakuone. Ukija kufanya
Canke waje gukorera abantu bakubona.
kazi ya Mungu ili watu wakuone,
Uje gukora igikorwa cy'Imana kugira ngo abantu bakubone, utaha gusa.
unaondoka zero. Haleluya.
Amen.
Ukija kutumika kazi ya Mungu
Uje gukora igikorwa cy'Imana
ili mchungaji akuandike kwenye kitabu chake, unaondoka zero.
kugira ngo pasitori akwandike mu gitabo cyiwe, utahana ubusa.
Ukija kufanya kazi ya Mungu ili kanisa wakuone kama wewe uko una nguvu nyingi, unaondoka bila kitu.
Ukaza gukora igikorwa cy'Imana kugira ngo ishengero bakubone ko ufise inkomezi nyinshi, utahana ataco utwaye.
Lakini ukija kumtumikia Mungu, Mungu anakuheshimu, unaondoka na heshima ya Mungu.
Ariko uje gukorera Imana, Imana irakubaha, utahukana n'icyubahiro cy'Imana.
Haijalishi umefanya kazi gani, utaondoka na heshima ya Mungu.
Ntibiraba ngo wakoze igikorwa kimeze gute, ariko utahukana n'icyubahiro cy'Imana.
Sema amen. Haleluya, haleluya.
Amen. Haleluya.
Lakini pia kwa wewe uliyekuja kusikia neno,
Ariko kandi kuri wewe waje kumva ijambo ry'Imana,
kuja kusikia neno maana yake ni nini?
kuza kumva ijambo ry'Imana bisigura iki?
Ni kuja kutafuta jambo jipya
Ni ukuza gutora kurondera ijambo rishasha
ambalo ulikuwa hujawahi kulisikia.
iryo utari bwayumve.
Amen.
Amen.
Yaani unapokuja kanisani umejiuliza swali, nimeenda wapi?
Iyo muje mu rusengero wibajije ikibazo: ngiye hehe?
Nimeenda kanisani kufanya nini?
Ngiye mu rusengero gukora iki?
Kusikiliza neno la Mungu.
Kumva ijambo ry'Imana.
Haleluya.
Haleluya.
Sio kwamba neno la Mungu hujalisikia,
Si ukuvuga ngo ijambo ry'Imana nturaryumva,
lakini leo umekuja kutafuta lingine ambalo hujawahi kulisikia.
ariko uyu munsi waje kumva iryo utarigera wumva.
Mtu aliyekuja na malengo hayo,
Umuntu yaje n'izo ntumbero, nubwo telefone yo telefone ntashobora gusohoka.
hata simu ipigwe hawezi kutoka nje. Amen.
Amen.
Hata mtu amsemeshe hawezi kumjibu, kwa sababu amefocus,
Nubwo umuntu yokuvuga ntushobora kumwishyura, kubera ko
amesubiri kitu ambacho Mungu anasema naye siku hiyo.
ararindiriye ikintu Imana igiye kuvugana nawe kuri uyu munsi.
Haleluya.
Amen.
Anakuwa yuko makini kwa sababu amesubiri wakati wowote Mungu anaweza kusema na mimi.
Abagavye kubera ko arindiriye yuko umwanya wose Imana yashobora kuvugana nawe.
Mungu anaweza kusema katika nyimbo.
Imana ishobora kuvuga mu ndirimbo,
Mungu anaweza kusema kwenye chorus.
Imana ishobora kuvuga muri chorus,
Mungu Neno la Mungu.
Nuvuga ngo uyu munsi twumvise amajambo y'Imana, avuga ati uyu munsi numvise ijambo ry'Imana.
Hapo unakuwa una la kwako ambalo umeondoka nalo
Aho uba ufise ijambo ry'iwawe watahanye
jipya ambalo ulikuwa hujawahi kusikia.
rishasha utirigera wumva.
Haleluya!
Haleluya.
Kwa hiyo kanisa, tutoe mazoea.
Kubw'iryo shengero tukureho akamenyero.
Kinachotuua kanisani, tumeshaona kama sehemu ya kwenda kupumzikia,
Igitwishe twamaze kubona mu rusengero ni ahantu tugera kuruhukira, kugenda kunezererwa, tukinjira injira gusa.
kwenda kuburudika, tunaingia ingia tu. Lakini kama ungekuwa una maono haya,
Ariko wobaye ufise izi mbono,
kwa mtu mwenye maono kama haya akiondoka bila kusikia neno lake,
umuntu afise imbono nk'izi yinjiye atumvise ijambo ryiwe, asubiye mu rugo aca atangura gusaba Imana,
akirudi nyumbani anamdai Mungu, anasema, Mungu, kwa nini mimi leo kusema na mimi?
kubera ko Mana, kubera ko utavuganye nanjye, kubera iki ntumvise ijambo ryanjye we, kubera iki wanyibagiye?
Kwa nini sikusikia neno langu leo? Kwa nini leo umenisahau? Haleluya!
Haleluya.
Lakini ulimwengu wa sasa, ukisema neno la Mungu halafu likamgusa mtu, anaanzisha kesi.
Ariko isi y'umunsi uvuze ijambo ry'Imana hanyuma rigakora ku muntu, aca atanguza urubanza
Sema, wamenihubiri leo.
ngo uyu munsi banyigishije ko,
Kwa nini mwalimu Rugurika ananihubiri hubiri kila siku?
kubera iki mwarimu Rugurika aguma anyigisha kuri iminsi yose?
Ina maana unaona mimi ndio mtu wa kusema sema kila siku.
Ariko wibaza ko umuntu wo kuvugavuga buri munsi,
Haleluya! Badala ya kumshukuru Mungu kwamba Mungu amesema na mimi leo.
aho gushimira Imana, Imana yavuganye nanje uyu munsi.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Yaani ukisikia wamegusa maisha yako, ujue siku hiyo Mungu amesema na wewe.
Wumvise ukozwe ku buzima, umenye yuko Imana yavuganye nawe.
Na hilo linalokuumiza ndio hiyo Mungu ametaka ujue.
Icyo kikubabaza, icyo ni icyo Imana igomba gutahura.
Inawezekana ulikuwa hujajua kama ni baya,
Birashoboka ukaba utari uzi ko ari kibi,
lakini leo Mungu amekwambia kitu kipya, umekijua kwa upya kwamba ni kibaya.
ariko Imana ikubwiye ikintu gishasha, ugitahuye ku bushasha ko ari kibi.
Kwa hiyo kama una mpango wa kwenda mbinguni, ulitakiwa useme, Mungu ninakushukuru kwa sababu umesema na mimi leo, na hii tabia uliyonisema kwayo nimekwenda kuibadilisha.
Nimba ufise intumbero yo kuja mw'ijuru, wagomba kuvuga ati Imana ndagushima kubera ko uvuganye nanjye uyu munsi, kandi ingeso wavuze ngiye kuyihindura.
Mungu nisamehe.
Mana mbabarira.
Haleluya!
Haleluya.
Huo ndio mtazamo wa Mungu anaotaka kuuona kwa watu wanaokuja kanisani kuja kusikia neno lake.
Iyo niyo ntumbero Imana igomba kubona kwa baza mu rusengero kuza kumva ijambo ryiwe.
Haleluya!
Haleluya.
Haleluya!
Haleluya.
Kwa hiyo unapokuja kanisani
Kubw'ibyo iyo winjiye mu rusengero
lazima ujue mambo hayo.
ugomba gutahura ivyo bintu
Kama umekuja kutumika, tumikia Mungu sana sana.
ko waje gukora. Mu gihe waje gukora, korera Imana by'ukuri, korera Imana by'ukuri.
Mtumikie Mungu kweli kweli. Uhakikishe unamtumikia Mungu na unamwangalia yeye.
Ushigane uvuga ati ndakorera Imana kandi urabeyo.
Amen.
Amen.
Usitumike kwa jina fulani.
Ntukore ku bwanaka.
Amen.
Amen.
Sijui kama mnanielewa hapa.
Sinzi ko muntahura.
Yaani ukifika kanisani, hesabu kama hakuja na mtu mwingine,
Ushitse mu rusengero, harura ko utazananye n'uyundi muntu,
na hesabu kwamba hakuna mtu anayekuona.
harura yuko ata muntu ariko arakuraba akubona.
Ujihesabu umekuja peke yako, halafu una malengo yako, na unapofanya kazi hesabu kama ni Mungu peke yake anayekuona.
Wiharure ko waje ubwawe kandi ufise intumbero yawe, kandi mu gihe ukora igikorwa harura yuko Imana yonyine ari kubona.
Haleluya!
Haleluya.
Unaposikiliza neno la Mungu, hesabu kwamba ni neno ambalo limetoka kwa Mungu.
Mu gihe wumva ijambo ry'Imana, harura ko ari ijambo rivuye ku Mana.
Usidanganyike.
Ntuhendwe.
Tunadanganyika tukifika hapa tunaanza kuangaliana.
Turahendwa dushitse hano tutangura kurabana.
Amen.
Amen.
Tunaanza kuangaliana.
Dutangura kurabana.
Ndio maana huwa hatubarikiwi.
Niyo mpamvu tudahezagirwa, niyo mpamvu tutaronka inyungu.
Ndio maana huwa hatupati faida. Kila siku tunakuja kanisani hatufaidiki.
Iminsi yose turaza mu rusengero ntitwunguka,
Ni kwa sababu hatujui tunachokuja kufanya.
ni kubera ko tutazi icyo tuje gukora.
Lakini leo tunabadilika kwa jina la Yesu.
Ariko uyu munsi turahinduka mu izina rya Yesu.
Leo tunabadilika kwa jina la Yesu.
Uyu munsi turahinduka mu izina rya Yesu.
Leo tunabadilika kwa jina la Yesu.
Uyu munsi turahinduka mu izina rya Yesu.
Haleluya!
Haleluya.
Haleluya!
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ukiingia kanisani ujue ni mahali pazuri.
Winjiye mu rusengero umenye yuko ari ahantu heza.
Tusome kitabu cha Timotheo wa pili.
Timoteyo wa kabiri, dusome muri Timoteyo wa kabiri
Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16.
ibice 3 ku murongo wa 16.
Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16. Hakuna aliyepaona?
Wahabonye?
Sura ya 3 na mstari ule wa 12.
Na 16. Mstari wa 16.
Timotheo wa pili sura ya 3 na mstari ule wa 16.
Amen.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki.
Ndiyo.
Amen.
Amen. Haleluya.
Haleluya.
Kwa hiyo kwenye neno la Mungu
Mu ijambo ry'Imana
kuna kufundishwa, lakini kwenye neno la Mungu pia
hariho kwigishwa, kandi mu ijambo ry'Imana
kuna kuonywa.
hariho n'uguhuburwa n'uguhanwa.
Amen. Amen.
Amen.
Lakini pia kuna kuongozwa, lakini kuna kuadibishwa.
Kandi hariho n'ukurongorwa, kandi hariho n'uguhanwa.
Haleluya.
Amen.
Hivi vyote ni vitu ambavyo mtu tayari anafanya.
Ibi byose ni ibintu umuntu akora.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ukiwa hapa, wewe una jinsi unavyoishi,
Uri hano wewe wibaza uko ubayeho, ufise ibintu ukora mu buzima bwawe.
una mambo unayoyafanya katika maisha yako. Kwa hiyo kwenye neno la Mungu utafundishwa.
Kubw'ibyo mu ijambo ry'Imana uzokwigishwa.
Amen.
Amen.
Utaonywa.
Uzohanwa,
Utaonywa kwa yale unayoyafanya.
uzohanwa kwa bijya ukora.
Ndiyo maana
Niyo mpamvu uvuze
ukisemwa na neno la Mungu,
ijambo ry'Imana, uvuzwe n'ijambo ry'Imana, uvuzwe n'ijambo ry'Imana.
ukisemwa na neno la Mungu, uvuzwe n'ijambo ry'Imana. Amen.
Amen.
Ujue unaonywa na neno la Mungu.
Umenye yuko uriko uhanwa n'ijambo ry'Imana.
Haukunasemwa na mtu,
Ntabwo uriko uravugana n'umuntu,
unasemwa na neno la Mungu
uriko uvugwa n'ijambo ry'Imana kugira ngo riguhane, kugira ngo rigutegure, kugira ngo riguhanure, kugira ngo rikurongore.
ili likuonye, ili likutengeneze, ili likushauri, ili likuongoze. Amen.
Amen.
Ndiyo malengo ya neno la Mungu.
Niyo ntumbero y'ijambo ry'Imana.
Amen.
Amen.
Mungu wetu ni mwema.
Imana yacu ni nziza.
Jambo la tatu tunalokuja kulifanya kanisani,
Rya gatatu tuza gukora hano mu rusengero,
tunakuja kuomba Mungu.
tuza tuje gusenga Imana.
Haya ninayoyasema
Ibi mvuga
ni pointi kubwa kubwa,
ni amapointi akomakomeye,
vitu vikubwa ambavyo chini yake naweza kupata vingine.
ibintu bikomakomeye, kandi no munsi yabyo urashoboye kuronka ibindi.
Amen.
Amen.
Kuna vitu vingine vinaweza kuzaliwa na hivyo.
Hari ibindi bintu bishobora kuvyagwa n'ibi bintu.
Amen.
Amen.
Kwa mfano, kutoa sadaka ni kumtumikia Mungu
Akarorero, gutanga isadaka ni ugukorera Imana n'ibindi bintu, ariko ivyo biri munsi y'ivyo turiko tuvuga.
na vitu vingine, lakini viko chini ya hivyo. Hapa ninasema vile vikubwa.
Aha ndiko ndavuga bimwe bikuru.
Haleluya.
Amen.
Kitu cha tatu ni kuomba Mungu.
Icya gatatu ni ugusenga Imana.
Tunakuja kanisani ili tuweze kumuomba Mungu.
Tuza mu rusengero kugira ngo dusenge Imana.
Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14 na wa 10 mpaka 15.
Yohana wa mbere
Hapo mtasoma baadaye.
5:14 gushika kuri 15.
Lakini ngoja turukie huko kwenye faida.
Ariko reka dushike hano ku nyungu.
Tunapomuomba Mungu tunapata nini?
Mu gihe dusenga Imana turonka iki?
Tunapomuomba Mungu tunapata nini?
Turonka iki mu gihe dusenga Imana?
Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 21 mstari wa 12, Biblia inasema tunapokea uponyaji.
Usomye mu gitabo cya Matayo 21 ku murongo wa 12, Bibiliya iravuga twakira gukira.
Amen.
Amen.
Ukisoma pale utakuta tunapoomba Mungu
Usomye hajya usanga iyo dusenga Imana twakira gukira.
tunapokea uponyaji. Uponyaji wa nini?
Gukira kumeze w'ibintu byose.
Wa mambo yote. Yaani unaposema neno uponyaji
Ijambo gukira
ni mkusanyiko wa mambo mengi.
ihuriro n'ibintu byinshi,
Ni mkusanyiko wa majibu tunayopata kwenye maisha yetu.
ni ihuriro ry'inyishu turonka ku buzima bwacu.
Tunapata uponyaji wa maisha yetu.
Turonka gukira ku buzima bwacu, turonka gukira ku mitima yacu,
Tunapata uponyaji wa roho zetu. Tunapata uponyaji wa roho wa miili
Turonka ibintu byinshi cyane.
Yaani uponyaji ni kwamba kuna vitu ambavyo vilikuwa vimekufa
Gukira ni ukuvuga hari ibintu byari byapfuye,
au kuna vitu vilivyokuwa vinaenda ndivyo sivyo.
hari ibintu byagenda uko bidakwiye.
Kwa hiyo tunapoomba hivyo vitu vyote vinarudisha uhai.
Mu gihe dusenga ibyo bintu bigarukana ubugingo.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tukiwa kanisani tukiomba, tayari vile vilivyokuwa vimepoteza uhai vinarudisha uhai.
Haleluya. Mu gihe turi mu rusengero dusenga, bijya byatakaje ubugingo bigarukana ubugingo.
Sasa kama ulikuwa na vitu vilivyopoteza uhai,
Mu gihe wari ufise ibintu byatakaje ubugingo,
kama ulikuwa na vitu vinavyoumwa, kama una vitu unavyoona haviendi vizuri, dawa yake ni kwenda kanisani.
mu gihe ufise ibintu bigwaye, mu gihe ufise ibintu bitagenda neza, umuti wabyo ni ukugenda mu rusengero.
Haleluya.
Haleluya.
Halafu unafanya nini?
Hanyuma ugakora iki?
Halafu unafanya nini?
Hanyuma ugakora iki?
Unafanya nini?
Ugakora iki?
Unaomba.
Urasenga.
Amen.
Amen.
Ndiyo dawa yake,
Niwo muti wawe.
sio kupigia majirani.
Ntabwo ari ugutelefona,
Mimi sasa hivi matatizo yamekuwa mengi.
ntabwo ari ugutelefona ababanyi ngo ibibazo byabaye byinshi.
Kikutana na mtu, mimi sasa hivi nyumbani kwangu ni 1 2 3.
Nawe rero umuntu ngo jewe iwanje ngo ni rimwe kabiri.
Kesi zinakuwa nyingi.
Imanza zibaye nyinshi.
Hapo ni kwa sababu haujui cha kufanya.
Aho ni uko utazi icyo ukora.
Kumbe ulitakiwa kufanya nini?
Wagomberwa gukora iki?
Ulitakiwa kuja kanisani na utoke nyumbani unasema,
Wagomba kuza mu rusengero kandi ukava mu rugo uvuze
mimi kwa sababu hili limekataa kuisha, leo nataka niende kanisani.
kubera ko byewe iki cyaze guhoranye, uyu munsi ngiye mu rusengero.
Haleluya!
Haleluya.
Haijalishi ni Jumanne, haijalishi ni Jumamosi, haijalishi ni Jumapili.
Ntibiraba ngo ni kuwa kabiri cyangwa kuwa gatandatu, ntibiraba ngo ni kuwa Mungu.
Wewe kikubwa umekuja wapi?
Uje waje mu rusengero, ugiye he?
Umekuja wapi?
Mu rusengero.
Amen. Na ukifika kanisani unaomba.
Kandi ucice mu rusengero urasenga.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Na hapo Biblia inasema uponyaji unatokea.
Bibiliya iravugaho ugukira kuraboneka.
Haleluya.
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 Sasa angalia, tumekuja tuko watu wa aina tatu.
Hanyuma rero twaje turi abantu b'uburyo butatu.
Kuna mtu mmoja yeye alikuwa amefungwa na vifungo katika maisha yake,
Hari umuntu umwe wewe yarafunzwe, yaraboshwe n'iminyororo y'ubuzima bwiwe, hanyuma ahitamwo kuja mu rusengero
halafu akaamua amekuja kanisani ili afunguliwe. Anafanya nini?
kugira ngo abohoke agirane,
Anaabudu na kusifu.
atangwa gutazira no guhimbaza.
Amen. Haleluya.
Haleluya.
Na mtu mwingine amekuja kumtumikia Mungu,
Uyu wundi muntu akaza gukorera Imana,
na mwingine amekuja kusikia neno la Mungu,
uyu wundi akaza kumva ijambo ry'Imana,
na mwingine amekuja kwa malengo ya kuomba Mungu.
uwundi akaza ku ntumbero yo gusenga Imana.
Hao watu watatu wakikutana kanisani, lazima moto ushuke, lazima nguvu ya Mungu ishuke, lazima uwepo wa Mungu ushuke.
Abo bantu batatu bahuriye mu rusengero, ni ngombwa umuriro ururuka, ubushobozi bw'Imana bururuka, kubaho kw'Imana kururuka.
Haleluya!
Amen.
Na ukishuka, kila mtu anaondoka na la kwake, kila mtu anakwenda na cha kwake, kwa sababu uwezo wa Mungu umeshuka.
Kandi byururutse, buri muntu atahana n'ikiwe, buri muntu atahana n'ikiwe, kubera ko ubushobozi bw'Imana bwururutse.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Kwa wale wanaoomba, wale waombaji ambao wame experience nguvu ya Roho Mtakatifu, ambao wanajua nguvu ya Roho Mtakatifu,
Kuri bajya basenga, bajya basenzi, batahura ubushobozi bwa Mpwemu Yera.
nguvu ya Mungu ya Roho Mtakatifu inaposhuka,
Inkomezi za Mpwemu Yera iyo zururutse,
unapokuwa huku naomba Mungu sehemu, aidha chumbani, kitu cha kwanza utasikia mabadiliko ndani ya mwili wako,
mu gihe uriko urasenga Imana uri ahantu uzomenya. Ubwa mbere uzoyumva impinduka mu mubiri wawe,
utasikia baridi inaingia mwili mzima.
uzoyumva akabeho kinjira umubiri wose.
Haleluya, haleluya!
Haleluya. Haleluya.
Ndio maana Biblia inasema dunia ilitikisika, yaani nguvu ya Mungu ikiingia
Niyo mpamvu Bibiliya ivuga isi yaranyiganga, inkome ubushobozi bw'Imana bwururuka, uranyiganga.
unatikisika. Haleluya!
Amen.
Ina maana operation inaanza kufanyika ndani yako.
Operasiyo itagwa gukoreka muri wewe.
Sasa pale ndipo magonjwa yanakimbizwa, pale ndipo matatizo ya maisha yako yanakimbizwa, pale ndipo unashughulikiwa maisha yako.
Hajya ni ho amagwara yiruka, ni ho ibibazo by'ubuzima bwawe byiruka, hajya ni ho ucugurika ubuzima bwawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Kama hujasikia hali kama hiyo, majibu ni vigumu sana kuyapata.
Niba utarigera wumva ihari nk'iyo, ama inyishu ntazironka.
Na ndiyo maana huwa ninawaambia waimbaji,
Niyo mpamvu namabwira abaririmbyi,
sisi kazi yetu ni kuleta utukufu wa Mungu kanisani.
twebwe igikorwa cyacu ni ukuzana ubwiza bw'Imana.
Tunatakiwa tupambane ili kuhakikisha tunapoimba, tunaposifu, tunapoabudu, utukufu wa Mungu ushuke kanisani.
Tugomba kurwana kugira ngo igihe turirimba tutazi, mu gihe duhimbaza, ubwiza bw'Imana bwuruke mu rusengero.
Haleluya, haleluya.
Amen. Haleluya.
Waimbaji, kama mnaona mnaimba utukufu wa Mungu haushuki,
Abaririmbyi nimba mubona muririmba ubwiza bw'Imana buturuka,
inatakiwa wiki inayofuata mjikague.
bigoberwa nk'indwi mwisuzume,
Ati kwa nini wiki tuliimba lakini utukufu wa Mungu haukushuka?
kubera ko iyi twaririmbye ubwiza bw'Imana ntibwururuke.
Utukufu wa Mungu usiposhuka kanisani, watu hawahudumiwi.
Ubwiza bw'Imana iyo butururutse mu rusengero abantu ntibashobora gutabarwa.
Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Sijui kama mko mnanielewa.
Sinzi ko muriko murantahura.
Amina inatoka mbali sana.
Amina iva kure cyane.
Haleluya.
Haleluya.
Ukubali usikubali, ndivyo ilivyo.
Wemere ntiwemere niko biri.
Kwa hiyo tujitahidi kuhakikisha tunaleta utukufu wa Mungu ndani ya kanisa.
Kubw'ibyo tugerageze tuzane ubwiza bw'Imana mu rusengero.
Amen.
Amen.
Sasa ni nini kinachofanyika usipokuja kanisani?
Ni iki gikoreka mu gihe utagiye mu rusengero?
Na hapo nitakuwa nimemaliza.
Aho nzo kuba manda.
Katika kitabu cha Luka sura ya 14,
Mu gitabo cya Luka kuri ibice 14, Luka 14 kuri 16,
14 mstari wa 16, pale kuna historia, kuna mfano ambao Yesu aliutoa.
hari akarorero Yesu yatanze.
Akasema kuna tajiri mmoja aliandaa sherehe, halafu akaalika marafiki zake.
Aravuga habaye umutunzi umwe yateguye umunsi mukuru, hanyuma ararika inshuti ziwe.
Ilipofika siku ya sherehe, akatuma mfanyakazi mmoja kwenda kuwakumbusha.
Hageze igihe cy'umunsi mukuru, atuma umukozi umwe kugera kubibutsa.
Alipokwenda kuwakumbusha, wote hawakuja.
Amaze kugera kubibutsa, bose ntibaje.
Amen.
Amen.
Kila mmoja alikuwa na sababu zake.
Buri muntu wese yabaye ibituma byiwe.
Hatimaye yule tajiri yake
Hanyuma ujya 50% y'ubutumwa bwiwe
yalikuwa ni mahubiri ya mifano.
bwari ubutumwa bujyanye n'imigani.
Alitumia 20%
Yakoresheje 20%
kusema, kuhubiri waziwazi,
yigisha imbonankubone,
lakini alitumia 30% kwa kufundisha kwa matendo.
ariko 50% yigisha 30%
30 alifundisha kwa matendo, mu bikorwa.
yigisha mu bikorwa.
Haleluya!
Amen.
Sasa huyu tajiri alikuwa ni nani?
Uyu mutunzi ni
Tajiri ni Yesu.
uyu mutunzi ni Yesu.
Hii sherehe ni ipi?
Uyu munsi mukuru usiguri.
Hii sherehe ni ibada.
Uyu munsi mukuru namiga.
Haleluya! Kwa hiyo Yesu anaandaa ibada
Haleluya. Kubw'ibyo Yesu ategura amiga
kuanzia Jumatatu, anaandaa ibada ya Jumapili, ataandaa mhubiri, ataandaa waimbaji, ataandaa watu wote watakaohudumu kuhakikisha umepata neno lake.
uhereye ku munsi wa mbere. Yesu ategura amiga yo kuwa Mungu, ategura umuvugabutumwa, ategura abaririmbyi, agategura abantu bose bazoba kugira ngo uronke ijambo ryiwe.
Sasa ikifika siku ya Jumapili, wewe unasema mimi leo siji kwa sababu ninaumwa.
Iyo hageze ku munsi wa Mungu, wewe ukavuga ngo jewe uyu munsi singenda kubera ko ngo ngwaye.
Unasema hivyo kwa sababu gani?
Uravuga uko kubera iki?
Haujui kama Yesu ameandaa uponyaji kwenye ibada ya leo.
Ntuzi ko Yesu yateguye gukira kuri uyu munsi, kuri amiga munsi.
Huruma. Amen.
Amen.
Yesu ameandaa uponyaji wako kanisani.
Yesu yateguye gukira kwawe mu rusengero.
Yesu ameandaa majibu ya matatizo yako kanisani.
Yesu yateguye inyishu z'ibibazo byawe mu rusengero.
Anasubiri uje, halafu ushughulikiwe, uhudumiwe.
Ararindiriye uze, hanyuma uhabwe, hanyuma ukorerwe.
Sasa wewe unasema leo siji kwa sababu nina matatizo, niko nyumbani.
Wewe ukavuga ati jewe singenda kubera ibibazo mu rusengero.
Unaona, ni kutokujua.
Urabona ni ukudatahura.
Haleluya!
Haleluya.
Biblia inasema yule tajiri alihuzunika sana.
Bibiliya iravuga urya mutunzi yarababaye cyane.
Yaani usipokuja kanisani, Yesu anahuzunika kwa sababu kuna vitu vyako alikuwa ameviandaa, lakini hukuja kuvichukua.
Mu gihe utagiye mu rusengero Yesu arababara, kubera ko hari ibintu byawe yari yateguye ariko ntiwaje kubitora.
Haleluya, haleluya!
Haleluya, haleluya.
Vinaenda wapi?
Bigenda
Ukiandaa sherehe watu wasije, unaumia. Amen.
wateguye umunsi kuri abantu ntibaje.
Matokeo yake Yesu anatafuta wapita njia.
Ingaruka yawe Yesu acarondera abarengana.
Haleluya!
Haleluya.
Ndio maana unaona
Niyo mpamvu ubona
Yanajengwa katikati ya nyumba za watu.
Nasobanukiwe ni kubera iki insengero zubakwa hagati y'amazu y'abantu.
Kampuni zingine zina sehemu yake,
Amakampani yafise ibice byayo,
lakini makanisa wanaingiza kwenye nyumba za watu.
ariko amashengero bashyira hagati y'amazu y'abantu.
Na huyu jirani yetu huyu hapa
Uyu mubanyi wacu
alisema hauzi ile nyumba
yavuze ati: "Jewe inzu ntanzodandaza kandi sinzova hano kubera ko ni iruhande y'urusengero."
wala hatatoka hapa kwa sababu ni karibu na kanisa. Niliongea naye, haleluya, akasema hapa ni karibu na kanisa, sitatoka.
Naraganiriye nawe, haleluya. Avuga ati: "Aha ni hambavu n'urusengero, simvaho."
Kwa sababu gani?
Kubera iki?
Unaona ibada ikiwa hapa halafu watu tusije.
Urabona amiga ari hano, abantu ntituze.
Yesu anapotuma wafanyakazi kwenda kuita wapita njia, si unaona kama huyo anafikiwa kati ya wa kwanza?
Yesu yatumye abakozi kugira ngo arondere abarengana. Nimbona ko uyu yoshikirwa mu barondera
Haleluya! Kwa hiyo vile vitu vyako ambavyo alikuwa amekuletea hapa, tayari malaika wanabeba wanapeleka kwa huyo jamaa hapa.
kubw'ibyo bijya yari yakuzaniye, abamarayika baca baterura bakaca batwara kuri uyu mubanyi.
Haleluya, haleluya!
Haleluya!
Ndio maana yuko pale anaona mkono wa Mungu,
Nicyo gituma ari hano, akaca abona ukuboko kw'Imana.
kwa sababu haujai kwenye ibada.
Kubera iki? Nturaza mu biga.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Mbona unasumbuka nyumbani wakati vitu vyako viko hapa?
Wowe uriko urahangayika muhira mu gihe ibintu byawe biri hano, Yesu yabizanye hano, ariko wewe uriko uragwana muhira.
Ni Yesu amevileta hapa, lakini wewe unapambana nyumbani. Unaona ni kinyume, ni kinyume.
Urabona biratandukanye, biratandukanye.
Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo ulikuwa unaona kwamba kuja kanisani ni vitu vya kawaida,
Wowe wabona ko kuza mu rusengero ari ibintu bisanzwe.
labda ulikuwa unafikiri ni kuja kumtia moyo mchungaji,
Wewe